This is JK Philosophy, welcome to my channel. So kuna dada yetu moja hapo kwa TikTok ameuliza swali kwa wanaume. Kwa hivyo tutaangalia hiyo video alafu baadaye mimi nitampatia jawabu langu.
Uliza, mbona kwetu chakula kikiwa tayari wanaume ndo walishwa mwanzo? Kwa nini sasa chakula kikiwa tayari, ha, ngoja wanaume wale mwanzo? Oh, jamani, haifai. Mupike alafu wanaume ndo wale mwanzo.
Kwanza nataka kusema kwamba jamii kama hiyo hiyo sharia kama hizo si za Kiislamu, haiko kwenye Qurani wala hadithi. Lakini nikitaka kujaribu kueleza yani kwa nini jamii kama hiyo yafanya hivyo, mimi naona hawa wanawake ni kama kuwaheshimu hawa wanaume, kwa sababu wanajua kwamba kukitokezea na jambazi kwa mfano akiingia pale nyumbani, inalazimisha hawa wanaume wajitolee kimaisha, yani they will risk their lives ili wa protect hawa wanawake ambao wako kwenye hiyo nyumba, na iwalazimishe hawa wanawake kwa wao ndio wafaa wapigane na hao jambazi ama huyo mwizi. Pili ni kwamba hawa wanaume ambao wewe hutaki wale wa kwanza, jamii, society na wanawake inalazimisha hao wanaume wawapatie pesa ya kuwaangalia ama ya kuwatekeleza mahitaji yao. Kwa mfano, wao ndio watakuwa wako responsible kuangalia chakula chao, yani wao ndio sole providers, kuangalia chakula chao, kuangalia mavazi yao, kuangalia kila kitu chao. Kwa hivyo ni kama heshima hao wanawake wanawapatia hao wanaume, wao ndio wa kwanza kula. Kwa hivyo kama vile unahitaji equal rights za wanawake ama feminism, wafaa pia uwe consistent. Kivipi? Wafaa ufanye video nyingine ambao unauliza swali of the same nature, kwa sababu you care about equal rights and feminism. Wafaa pia utoe video ya kusema, kuwauliza wanawake kwa nini wanaume wao ndio wafaa waangalie wanawake kuwalinda in case kulikuwa na jambazi akiingia nyumbani, mwanamume ndiye ana risk life yake kupigana na ujambazi. Kwa nini mwanamume yeye ndiye anafaa atoe pesa kumwangalia mke wake na yeye ndiye afaa atoe pesa ya mahitaji yote ya nyumba? So let's try be consistent in the ideology. Kwa hivyo wafaa pia useme kama ino haifai, kwa sababu it's feminism, it's equal rights, sio? Kwa hivyo until you make that video, wafaa ujue katika jamii kama hizo wanawake watakula wa mwisho, wanaume watakula wa kwanza. Problems ya Western society na feminism is that wanataka all rights to the woman and no disadvantages. Wanataka tu advantages without any disadvantages, na ndio maana utaona society ya Western society na pia society ya Africa ambayo inafuata Western society, utapata 50% of the marriages end up in divorce, and the society is crumbling in terms of relationships and many many other places.